ChristLike TV.
Umetumwa.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Amina Kabuturu.
Uko sawa?
Eh, ndio niko sawa. Mbona umeuliza hivyo?
Na sababu yangu. Hivi kuachana huwa ni shilingi ngapi?
Kuachana sijakuelewa. Kuachana kivipi?
Namaanisha mimi kumwacha mke wangu ni bei gani?
Kabuturu, nataka umwache mkeo?
Ndio.
Kwa nini sasa Kabuturu wewe mpaka umwache?
Nimeshauriwa.
Wewe Kabuturu, nani kakushauri kuachana na mkeo?
Walevi wenzangu.
Sasa Kabuturu, sababu ni nini? Yaani sababu ni nini mpaka unaona ni hasa ya
Wenzangu wote wameachana na wake zao, mimi najiona msaliti wa chama.
Ulishajiunga tena kwenye chama? Chama gani Kabuturu?
UWAWATA.
UWAWATA ndio nini?
Umoja wa Walevi Tanzania.
Ah, we Kabuturu, unaelewa? Sikia kijana wangu. Malaki 2:16a. Mungu anasema, maana mimi nachukia kuachana Kabuturu.
Haleluya.
Sasa Kabuturu, yani kwani mke wako kosa lake ni nini mpaka umwache?
Ana makosa mengi tu. Mwanamke hanisaliti, anajifanya anajishughulisha na biashara. Mwaka wa 6 sasa hivi aniombe hela ya matumizi, sijui watoto wanakula nini, nakuta wameshakula. Hadi mtaani wanamuita mke wangu malkia wa nguvu.
Sasa Kabuturu, wewe mwenyewe uwajibiki na familia yako. Unadhani mke wako asipojishughulisha hiyo familia yako mpaka leo ingekuwa katika hali gani?
Nataka wakufanana naye.